Ndugu wananchi, kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, naomba nitoe taarifa ya kuenea kwa ugonjwa wa maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya jicho conjunctiva, au kwa kitaalamu inaitwa viral conjunctivitis. Mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, wizara ilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa macho kuwa mekundu. Taarifa hii ilitokea hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, na wagonjwa wachache walioweza kuhojiwa waliweza kutaarifu kuhusu macho kuwa mekundu, macho kuwasha, machozi kupita kiasi, maumivu ya macho, kichwa, mafua na kuvimba kope. Lakini pia macho yalibadilika na kuwa mekundu na kuogopa mwanga. Wizara imefanya tathmini ya taarifa kutoka katika mikoa mbalimbali na kwa sasa tunaripoti kutoka mikoa minne ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Dodoma. Ni kweli kwamba kumekuwa na ongezeko la visa vya macho mekundu. Kwa ni wazi kwamba kuna ongezeko la visa vya macho mekundu ambalo kwa lugha za mtaani labda niseme wanasema red eyes au Nairobi eyes, lakini kwa jina la kitaalamu inaitwa viral keratoconjunctivitis. Wizara imeona itoe taarifa ya uchunguzi ambayo kwa uchunguzi wa awali imeonyesha kwamba huu ni ugonjwa wa goroli au tuseme ngozi ya juu ambayo inafunika goroli la jicho ambayo kwa kitaalamu kama nilivyosema inaitwa viral conjunctivitis. Haya ni maambukizi ambayo husambaa kwa kasi. Kiukweli ni maambukizi ya virus, na maambukizi ya virus huwa hayana tiba mahususi ila yanapona yenyewe baada ya wiki 2 mpaka 6 kutegemea na mgonjwa kwa mgonjwa. Lakini tuna wajibu wa kuelimishana kuhusu dalili na njia za maambukizi ili kuweza kupunguza idadi ya visa na kukata mnyororo wa maambukizi. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa kuliko vyote ni kufahamu kwanza dalili za ugonjwa huu ambao ukiwa kwa mtu mmoja tu tunaita labda ni visa ambavyo ni specific, lakini ukishaanza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwa kasi kwenda kwa mtu mwingine, basi nao unageuka unakuwa ni ugonjwa wa mlipuko ambao unahitaji kuwa notifiable. Aina ya kirusi ambayo kinahusika na maambukizi yake kinaitwa adenovirus kwa awalau asilimia 80, asilimia zingine 20 wanaweza kawa virusi wengine. Dalili za maambukizi huweza kuanza kwenye jicho moja au macho yote mawili, lakini zinajumuisha mara nyingi jicho kuwa jekundu, linawasha na kuchoma choma, na kama nilivyosema mtaani wanaita Nairobi eyes au red eyes. Lakini pia macho huvimba, macho huogopa mwanga, macho hutoa tongotongo nyeupe au za njano, na wakati mwingine asubuhi mgonjwa anaweza akashindwa kufumbua macho kwa sababu zile kope za macho zinakuwa zimeshikana au zinakuwa zimegandana. Lakini pia uwezo wa kuona unakuwa kama na ukungu, na hii pia huambatana na maumivu ya macho. Lakini kwa wagonjwa wachache kunaweza kuwa na dalili za ziada ikiwemo homa, kuumwa kichwa, kuchoka kupitiliza na kuvimba matezi kwenye kichwa na shingo.